Watanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba ni wasalimie hamjambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikueleze kinachoendelea katika taifa la Tanzania, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Hatimaye Rais wa sasa Samia Suluhu Hassan ameweza kusalimu amri, jambo ambalo limeweza kusababisha shangwe kutanda katika taifa la Tanzania. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kwa undani ni kivipi amesalimu amri na hii inamaanisha nini. Vile unavyotazama hewani, tunafahamishwa kwamba Kweka aachiwa na polisi kwa dhamana. Siku ya tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka jana wa 2025, jeshi la polisi, ikumbuke kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ndiye amri jeshi mkuu wa Tanzania. Jeshi lake sasa likachukua hatua na kumkamata Kweka ambaye ni raia wa Marekani ila ni mzaliwa wa Tanzania. Wakaenda mkoani Kilimanjaro wakamkamata ama wakamtia mbaroni Thadei Kweka ambaye alitoka Marekani akakuja Tanzania kwa sherehe za msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Jeshi la Samia Suluhu Hassan likamtia mbaroni kwa madai ya uchochezi. Jeshi la polisi likathibitisha kwamba ni hao wanamshikilia kwa sababu ya madai ya jinai ya uchochezi katika mitandao. Wakati alifika ama alipotua Tanzania akaendewa mara moja na kutiwa mbaroni chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Sasa ni kivipi Samia amesalimu amri? Amesalimu amri kwa sababu yule ambaye jeshi lake la polisi liliweza kumshikilia kwamba alikuwa anaendesha shughuli za uchochezi, Thadei Kweka, ameachiliwa huru. Yani amesalimu amri, ameachana na kumwachilia huru kwa dhamana. Kulingana na chapisho hili linasema ya kwamba, naomba tukaweze kusoma pamoja ili tusikize vile ripoti hii imeweza kutufikia katika meza yetu ya habari. Lakini kabla nisome hili chapisho, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, napoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe, na kengele kiko hapo kando, bonyeza kengele ili wakati tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya ufahamisho kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na Facebook. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Jeshi la polisi limemwachia kwa dhamana Thadei Kweka ambaye ni raia wa Marekani mwenye asili ya Tanzania. Raia huyo alikuwa akishikiliwa tangu Disemba 28, 2025 katika kituo kikuu cha polisi Moshi mjini mkoani Kilimanjaro kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo uchochezi. Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maiwa amethibitisha kuachiwa kwake leo Januari 3, 2026. Ni kweli tumemwachilia kwa dhamana leo kutokana na tuhuma mbalimbali zilizokuwa zinamkabili, amesema Kamanda Maiwa. Taarifa za kukamatwa kwa Kweka zilitolewa Disemba 29, 2025 na msemaji wa jeshi la polisi nchini David Misime baada ya kusambaa taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwananchi huyo ambaye anaishi nchini Marekani alitekwa mkoani humo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Kamanda Maiwa, imeeleza kuwa Kweka alikamatwa kutokana na tuhuma za jinai zilizokuwa zinamkabili, mojawapo ikiwemo uchochezi.
Sasa vile umesikiza, ni wazi kwamba serikali ya Samia Suluhu Hassan ilikuwa imemchukulia hatua kali huyu ambaye anaishi kule Marekani licha ya kuwa mzaliwa wa Tanzania, Thadei Kweka, kwa sababu ya uchochezi, lakini serikali yake imesalimu amri na kumwachia huru Thadei Kweka. Kwa nini wakaamua kufanya hivyo? Ikumbuke kwamba chama cha Chadema kiliweza kukaa chini na kumwandikia rais wa Marekani Donald Trump barua ya kumuomba Trump aingilie kati kutekwa ama kushikiliwa kwa Thadei Kweka kwa sababu yeye ni raia wa Marekani. Alipotoka Marekani akaingia Tanzania, akatekwa nyara ama akashikiliwa na jeshi la polisi ambalo liliweza kuthibitisha hayo yote. Sasa Chadema walipoandika barua kuelekea Marekani, huenda serikali ya Samia Suluhu Hassan ikaona sasa hapa ni kubaya, wakaamua kumwachia Thadei Kweka. Ikumbuke kwamba katika taifa la Tanzania katika siku za hivi majuzi tumeweza kushuhudia kesi mbalimbali. Unapozungumza against the current regime, unakujiwa, unakamatwa. Ndio maana tunashuhudia kiongozi wa mrengo wa upinzani ambaye ni Tundu Lissu bado hajaachiliwa huru licha ya bunge la Ulaya kutoa amri kwamba imefika wakati Tundu Lissu anastahili kuachiliwa bila sharti lolote na kukabidhiwa huduma za matibabu na kuruhusiwa kwenda nyumbani kukutana na familia yao. Kumaanisha kuna kitu ambacho kinaendelea nchini Tanzania, mateso ya hapa na pale. Ukionekana unapinga serikali, ikionekana unaongea mambo ambayo yasiyofurahisha serikali ya sasa ambayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan, lazima utakiona. Utakamatwa, unashitakiwa kwa kosa la uhaini, unashtakiwa kwa kosa la kukiuka sheria za Tanzania, kisha baadaye unaambiwa unaendesha shughuli za uchochezi katika taifa la Tanzania. Lakini ni shangwe ambazo zimeweza kutanda katika taifa la Tanzania baada ya Thadei Kweka ambaye ni raia wa Marekani, mzaliwa wa Tanzania, kuachiwa na jeshi la polisi ama serikali ya Samia Suluhu Hassan baada ya kusalimu amri na kusema penye imefika tutamwachilia huyu ambaye anaitwa Thadei Kweka kwa dhamana. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups, even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.